Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ne var ne yoksunuz? Hala buradayız Türkçe ve Swahili dilinde. Hadi.
Ne oldu? Ne oldu?
Tumesikia neno ne oldu. Ne oldu. Ne oldu ni neno la Kituruki ambalo linamaanisha, kwa Kiingereza tunaweza tukasema what happened. Kwa hiyo kama umefika sehemu ama mtu amefika sehemu unataka kumuuliza kuna nini au kimetokea nini, kwa Kituruki tunasema ne oldu. Kwa hiyo ukisema ne oldu unamaanisha kwa kuuliza what happened, yani nini kimetokea ama kumetokea nini. Neno hili pia
Aynı fikirdeyiz.
Aynı fikirdeyiz.
Aynı fikirdeyiz.
Aynı fikirdeyiz.
tumesikia neno ain fikrideis. Ain fikrideis kwa maana ya hili neno linamaanisha kama mpo kwenye mazungumzo alafu hoja yenu ikawa moja, yani mnaunga mkono kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza ukamwambia mtu ain fikrideis, yani kuwa tunafikiria sawa mimi na wewe, au mimi na wewe tuko upande mmoja au tuko sawa tunachokiwaza. Huwa ndo neno ainin fikrideis hutumika.
Tam üstüne bastım.
Tam üstüne bastın.
Tam üstüne bastım.
Tam üstüne bastın.
Tam üstüne bastın kwa maana ya umesema kweli au unachosema ni kweli kabisa. Kwa hiyo kama unamuunga mkono mtu yeye anachokisema, ndio hutumika neno tam üstüne bastın kwa maana ya unachosema ni kweli kabisa. Sawa eh? Ama unamwambia mtu umegusa kwenyewe, yani ulichokiongea ndio hicho hicho, yani kama kuna kitu mlikuwa mnazungumza alafu mtu akaenda kwenye point direct alafu ile point ikawa imekugusa mtu, kwa hiyo ndio hutumika neno tam üstüne bastın. Tuangalie na hii.
Bana haber ver. Bana haber ver.
Tumesikia hapa akisema bana haber ver. Bana haber ver, yani kwa maana lete habari. Kwa hiyo unapomwambia mtu lete habari bwana, unamwambia bana haber ver ama nijuze. Pia kama kuna kitu unataka taarifa kutoka kwa mtu, kwa Kiingereza unaweza kusema let me know. Sawa eh? Yani kwa maana kuwa kuna taarifa unataka kuifahamu, kwa unaweza kumwambia mtu bana haber ver, yani kwa maana nijuze, ama ukipata habari nijulishe. Ndio hutumika neno bana haber ver. Na hii pia tunamsikia anasema
Kol. Bana açık ol. Kol. Bana açık ol.
hapa, tumemsikia akisema bana açık ol. Bana açık ol kwa maana ya kuwa muwazi, kuwa open. Tunaweza tukasema kwa Kiingereza be open, sawa eh? Yaani wewe usinifiche kitu, niambie tu, kuwa muwazi ndio unasema.
Benimle açık konuş. Benimle açık konuş.
Benimle açık konuş.
Hapa tumemsikia akisema benimle açık.